Baba, nilikuwa nikipata ni mkubwa ya pesa na niambia hapana, usipende pesa haraka, mambo itakuwa mzuri mbele. Nikipata kitu mzuri ananiambia hapana, relax tu kwanza. So saa hii lazima tumekubali tutakuwa kwa hii broad based government, lakini hao viongozi wetu wakituita lazima wao pia watuambie keki yetu kama vijana wa huku Nairobi, sisi ndio tutapigana sana ni gani? Ama namna gani? Mimi sichochi mtu. Mimi sichochi mtu. Mimi sichochi mtu. Ule mtu angechukulia ama mtu alijua mambo yetu amefanya nini? Amekufa. So lazima sisi tumekubali kusupport William Ruto kwa hiyo term yake ya pili. But tunataka tujue agreement ya vijana hapa. Wakati wa maandamano ya Gen Z, ni sisi ndio tulikuwa tukisemekana ya kwamba sura yetu ni mbaya, sisi ndio nawazuia. Tukabaki kubaba hii lawama. Tulikuwa na baba kwa sababu ya Raila Odinga. Sasa ile Raila Odinga yuko. Hatutakubali wengine wapige picha State House na sisi tumekaa tu, tunaitwa, unapewa 500. Unakuja unapewa 500, unachukua 500, wewe unaenda na wengine hapana. Lazima pia sisi Ruto tuambie kama vijana wa ODM keki yetu ni nini na tunaweza pata nini. Last time hatukatai, wale vijana walipata pikipiki, lazima tumpigie makofi. But sisi pia kama vijana wa ODM wa Raila Odinga tunaweza control sako ya gari, tunaweza control hizi magari. Na mimi naongea vijana wenzetu, mtapangwa mpaka na watu waliingia sasa jana, watapanga nyinyi. Mtapangwa na mtu ameingia mpaka sasa leo, atapanga nyinyi. In the name ya kwamba huwezi sikiza makelele, huwezi sikia mzee Ali, huwezi sikiza mavitu kwa sababu mfuko yake imepasuka. Hapana, wacha tusukume Makelele, then Makelele aongee mambo yetu kuliko wale wasaiingia kwa viti. Hawapangi mambo yetu, wanapanga mambo yao ndio warudie kwa viti. So mimi nawaambia vijana wenzangu, tukisikizana tuache differences za mtaa, chuki ya nani mkubwa, nani mkubwa ya chama Youth for Youth, nani si mkubwa ya Youth for Youth, nani mkubwa ya ODM, nani si mkubwa ya ODM. Ukubwa yetu ni vile tutaishi kwa ghetto na vile tutasurvive na watoto wetu watakula. Hiyo ndio muhimu. Hii mambo ingine ya kwamba nani mkubwa kuliko mwingine tuachane nayo. Kwanza tuangalie, wewe unaweza peleka mtoto wako shule, unaweza peleka mtoto out, then watu tuongee hapo. So sisi pia tunataka mkutano na president, sisi kama vijana wa hapa ndani pia tuambiwe. Baba hapana, haiwezi kuwa tunaamini ya kwamba baba alituongelelea, tunaamini hiyo, but imefika wakati sasa lazima pia sisi tufanye nini? Tujiongelelee, si ndio? So mimi naomba nyinyi vijana wenzangu tusitoke ndani ya chama ya ODM, tushikilie Oburu Odinga na tusisahau ya kwamba mama ni mgapi? Mama ni mgapi? Anaitwa Mama Ida, anaitwa Mama Ida. Tusimfanyie madharau ama tusimnini madharau kwa sababu baba afanye nini? Hii demokrasi ambayo tuko nayo ni yeye alikuwa ndani akiumia, baba akikuwa ndani yeye alikuwa anangoja baba. Saa hii wale wasichana tunaoa, ukishikwa hata na bangi wiki hautampata. Utapata amechukuliwa na ule mtu mlikuwa mnakuta na yeye. Ni kweli ama si kweli? So mimi nimekuja mbele yenu vijana wenzangu. Mimi nawaambia ya kwamba mimi Gaucho kuniweka mali niko, si eti mimi ni mkora kuliko nyinyi. Mimi nimesoma kuniliko. Tukienda interview kama nilikuwa close na Raila Odinga, tukienda interview mimi ningekuwa namba last. Ingekuwa ni kuandika Kizungu ningekuwa namba last. Ingekuwa kuandika Kijaluo ningekuwa namba last. Ni support yenu na uwepo ya Mwenyezi Mungu na kibali ya Mwenyezi Mungu ndio nikafika mahali nini. So that's why mimi hata navaa suti juu imebidi. Raila Odinga hakuwahi nifukuza kwa sababu nimevaa longi imeraruka. Hakuwahi question. Lakini hapa ndani watu wengine wana question nguo umevaa na sura yako na kujaji na sura yako. Akiona sura yako inasema vitu mbili tofauti, ni tunakula kibati. Sasa unapata sura na ID inasema vitu mbili tofauti. Unalala kibati na unakula kibati na unalala late.
Sura yako itakuwa nyororo. Lazima sura na ID sema vitu mbili tofauti. Sura inasema wewe ni mzee, lakini ID inasema wewe ni Gen Z. Si ndio? So tunataka sura yetu ikuwe mzuri, lakini sura yetu kabla ikuwe mzuri lazima tukae na president na au viongozi wetu kama Gladys Wanga au wakina Abdulswamad. Pia tuambiwe sisi kama vijana wa ODM tumekubali, lakini pia tukubaliwe sisi pia tukae State House tuongee na president ana kwa ana. Juzi wanajeshi wamechukuana, polisi sijui wanachukuana nini. Tunataka tujue vijana wetu wa ghetto wamepata nafasi ngapi, jeshi wamepata nafasi ngapi, ili tusisupport tu juu sisi ndo tunachekelewa. Mna support tu term na huko una support tu term na iko nini yako, maisha yako iko poa. So mimi nimekuja kwenyu hapa vijana wenzangu, sitaki niwaweke sana, kwa sababu ile mimi niko nayo hapa ni kutoka kwa mfuko yangu ambao nilikonu watu ama nilipiga mtu kama Raila Odinga kwa mimi siwezi ngoja mbunge, siwezi ngoja mbunge aniambie ndio nikuje niongee na wao. Nyinyi mwenyewe mnajua nilikuwa nakuja hata mamtaa, si ni kweli? Ikatulia kwa sababu watu walianza kujiuliza Gaucho nataka nini, Gaucho anatafuta nini, nikarudi nyuma. Lakini saa hii nitakaanza kutembea kwa kila mtaa, nitakuwa nakuja kwa kila mtaa, nakuja kwa kila mtaa. Ya pili, nataka makelele, nitakuja kupanga na nyinyi. Tunataka tutengeneze nani, aliniambia ako ready kukula sapa na sisi. Nilikutana na yeye huko Mbondo, anaitwa huyu jamaa alikufa kama kuna baba sana, anaitwa Okech Salah. Okech Salah alisema, aliniambia kama niko Bondo niongee na vijana wa Nairobi niwaambie ako ready kutengenezea nyinyi sapa ili yeye pia aseme Raila Odinga aliniambia hivi. Ule Okech Salah iko vitu mingi sana alijua kuhusu baba, na mara mingi hakupea nafasi ya kufanya nini, ya kuongea. Mimi iko vitu mingi sana baba aliniambia, iko vitu zingine nikisema sasa hivi nitauliwa. Nimewaita kigafla kwa sababu lazima niangalie kama kesho nitalipa nyumba ama sitalipa nyumba. So mimi sina mengi sana, naomba nyinyi ya kwamba tusimame. Wangapi watasimama na chama ya ODM? Wangapi watasimama na viongozi wa ODM wakina Gladys Wanga? So mimi sina mengi, ningetaka tu watu moja moja ili tuende kabla giza inge niwapee ile niko nayo kidogo, ili upelekee mama anunue maziwa ama anunue maziwa. Lakini nataka kuambia na natembea huu kofia. Ninyi vijana ambao wamekaa hapa kutoka Kibra, Ruaraka, Mathare, Korogocho, Ruma, hata mkinipatanga wapi hamjai nifanyia madharau. Kwa sababu umoja uko umoja hamujawahi nifanyia madharau. Sisi hamwezi, si eti hamwezi nitoa longi, mnaweza nitoa longi, lakini hamujawahi nifanyia madharau, na sisi tunawaonga. Na hiyo ndio maana hata nikikutana nanga na nyinyi lazima niwapee ile niko nayo, si kwa sababu eti mmenishinda. Hapana. So mimi nawaomba mahali popote muko, tingiza hiyo kitambaa yako ya white kupea Raila Odinga heshima mahali yuko. Watu wajue. Vijana muko, vijana muko. Baba alisemaga hivi, baba alisemaga hivi, nywele kama iko kwa kichwa inaitwa nini? Baba alisemaga nywele ikikuwa kwa kichwa inaitwa nini? Alisema nywele ikikuwa hapa inaitwa nini? Baba alisema nywele ikikuwa hapa kwa mapua inaitwa nini? Baba alisema ikikuwa hapa kwa ndevu inaitwa nini? Baba alisema ikikuwa hapa inaitwa nini? Alisema ikikuwa hapa na huku alifundishwa na hajui.
Sasa nataka mfanye hivi.
Gaucho, tuko hapa.
Mama ndio wale.
Wamama.
Sasa nataka mfanye hivi.
Gaucho, tuko hapa.
Mama ndio wale.
Wamama.
Ndio wewe chukua namba yangu. Chukua namba yangu.
Sawa.
Wacheni ndugu iende.